Tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania tuendelee kujenga viwanda nchini. Tanzania hatuna shida ya malighafi. Kati ya malighafi unazozitumia ni kiwango kidogo sana cha malighafi unaweza kuiagiza nje, lakini sehemu kubwa malighafi utazipata hapa hapa nchini. Tunalima sisi, malighafi za kilimo zinapatikana hapa. Jenga viwanda vinavyotumia malighafi za kilimo. Tuna madini ya kila aina yanapatikana hapa hapa nchini. Jenga kiwanda kinachochakata madini. Tuna maliasili hapa, jenga kiwanda kinachohitaji maliasili. Tuna mifugo na uvuvi, jenga kiwanda kinachoweza kuchakata mazao kutoka baharini kwenye maziwa. Kila kitu kiko Tanzania, na ndio kwa sababu rais wetu anaendelea kusisitiza kwamba Tanzania sio maskini, kwa sababu mali ghafi za kuendesha bidhaa, viwanda vyetu ziko hapa ndani. Kwa hiyo hamasa hii kwa Watanzania na yeyote kutoka nje ya nchi tunaendelea nayo ya kuhamasisha kuja kuwekeza nchini. Tuna ardhi bado ya kutosha ya kujenga viwanda. Tumetengeneza mazingira mazuri kwa kufuta futa kodi za usumbufu zile ambazo zimehitaji 154 ili wawekezaji waje kujenga, lakini tunaendelea pia kuzalisha bidhaa au malighafi za kuendeshea viwanda hivyo. Kiwanda hiki kimeajiri watu 1600 wa moja kwa moja ambao wanakuja kila siku kwenye shift. Hawa wote wako hapa. Sasa fikiria kama tusingekuwa na Nyanza Bottlers, hawa 1600 waliopata ajira ya moja kwa moja wangekuwa wanafanya nini mtaani? Nataka niwaambie siri ya kuondokana na vijiwe jiwe sasa hivi mijini ni kwa sababu ya uwekezaji wa viwanda ambao upo kwenye mikoa yote, na sasa tunaenda mpaka kwenye ngazi za wilaya ambako sasa watu wengi wanapata fursa kuajiriwa kwenye viwanda hivyo. Nataka niwahakikishie mkakati wa ajira unaendelea, tutaendelea kutoa fursa kwa wawekezaji. Na Mzee Gachuma, ukitaka kujenga viwanda vingine we jenga, serikali itakuunga mkono. Sisi tunaamini ukijenga hiyo kiwanda kuna ajira hapo itapatikana, lakini tutapata kodi humo ndani, lakini bidhaa utakayozalisha tutaitumia humo nchini.